Ndani ya moyo. Kusamehe inakuwa ngumu. Hii hali mambo yote yanayopita yanakuja ndani ya moyo. Wewe unatunza, wewe unatunza, unatunza. Mwisho wa siku yanatengeneza hali ya kuinama kwa moyo wako, hali ya moyo kukata tamaa, hali ya moyo kupoteza kuona mbele tena. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hata nikisimama nikahubiri mahubiri ambayo yanakupeleka kwenye uelekeo, kama moyo wako umeinama, utatengeneza mtazamo ambao sio sawa, na mwisho wa siku utamaliza mwaka ukiwa kama ulivyomaliza mwaka uliopita. Nami nakuombea kwa jina la Yesu, mwaka unaokuja ukawe ni mwaka wako. Tumeomba Mungu atufanyie nafasi. Huo ni mwaka ambao Mungu atafanyia nafasi. Lakini jambo la kwanza, ondoa vitu ambavyo viko ndani ya moyo wako. Hakikisha moyo wako umefunikwa na amani ya Mungu ili kwamba uweze kuzalisha vitu vilivyo sawa. Kwa hiyo jambo la kwanza linaloweza kufanya moyo wako kuonekana kama umezidiwa, moyo wako unaonekana kama una mkandamizo wa mambo mengi, ni hiyo hali ambayo nimeita masumbufu ya dunia hii, masumbufu mbalimbali ambayo tunakutana nayo katika maisha. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa nguvu, kwa jina la Yesu, kila aina ya masumbufu niliyokutana nayo katika maisha yangu ndani ya mwaka huu, siku ya leo ninayaacha katika madhabahu. Sema kwa jina la Yesu, kila masumbufu na kila hali yoyote iliyofanya moyo wangu uiname, leo ninaiacha katika madhabahu ya Mungu. Uache masumbufu yote, uache mambo yaliyokatisha tamaa, yote yaliyokuchosha, yaache katika madhabahu ya Mungu. Usiondoke nayo kwa jina la Yesu, kwa sababu kuna jambo ambalo Mungu anataka lifanye kwa ajili ya mwaka wako. Kuna level ambayo Mungu anataka kupeleke. Usikubali masumbufu ya dunia hii, usikubali ile hali ya mashaka, ile hali ya hofu, ile hali ya wasiwasi. Mgeuke jirani yako, mwambie usiwe na wasiwasi juu ya Mungu wako kwa ajili ya mwaka unaokuja. Mgeuke jirani yako mwambie usiwe na wasiwasi kwa ajili ya mwaka unaokuja, kwa sababu Mungu wako atakusaidia, Mungu wako atakutetea, Mungu wako atakuimarisha, Mungu wako atakuinua, Mungu wako atakumilikisha, Mungu wako atakuheshimisha, Mungu wako atakupa neema. Yeye ni Mungu asiyeshindwa, ni Mungu mwenye nguvu, asiyetegemea kila mwanadamu, asiyetegemea msaada wa mwanadamu, ambaye hajawahi kushindwa majira na majira, nyakati na nyakati, toka nyakati zimekuwepo, hajawahi kushindwa. Sema haleluya. Kama hajawahi kushindwa kwa wengi, hata kwako pia hatashindwa kwa jina la Yesu. Hata kwako hatashindwa kwa jina la Yesu. Sema amina kama naamini. Utupe nje mashaka, utupe nje kila hofu, utupe nje kila wasiwasi, utupe nje kila kushindwa, kwa sababu Mungu wako hajawahi kushindwa. Kilichokamata moyo wako na kilichofunga moyo wako ukiacha katika madhabahu hii, useme Bwana, ninakuja kama Daudi alivyosema, e nafsi yangu muhimidi Bwana, wala usiiname ndani yangu. Na wewe uambie moyo wako usiiname, masumbufu yote uyache katika madhabahu kwa jina la Yesu. Kama tuko pamoja, sema amina. Sema tena amina. Mojawapo ya maadui maishani mwetu wala sio wale tunaowaona. Mojawapo ya maadui ni mawazo tunayojilisha, mawazo tunayoruhusu, yanayotokana na mapito, yanayotokana na watu waliokosea kutufahamu, wanaotuita majina mbalimbali, matukio mbalimbali tunakutana nayo katika maisha yanatengeneza hali ya moyo kuinama. Lakini jioni ya leo awepo mtu ambaye atasema nitainuka kishujaa katika jina la Yesu, kama dubu aliyenyang'anywa wana, dubu mama aliyenyang'anywa watoto wake, nitasimama kwa hasira, nitakamata siku zangu, nitakamata nyakati zangu, nitaita mbaraka wangu, nitaita nafasi yangu, nitaita utambulisho wangu, maana natambulishwa ndani ya Mungu, wala si katika haya ninayoyaona. Haleluya. Uwe na hasira, uteke kwa nguvu kile kilicho chako kwa jina la Yesu. Usikubali shetani akakuibia iliyo haki yako. Na moja wapo ya vitu ambavyo ni kuombe kanisa la Mungu, kati ya vitu ambavyo hautaruhusu shetani aibe, usiruhusu shetani aibe mwaka wako unaokuja, maana ni mwaka ambao umefurika neema na baraka za Mungu. Ni mwaka ambao Mungu anataka kuheshimisha watu, ni mwaka ambao Mungu anataka kuinua watu, ni mwaka ambao Mungu anataka kubadilisha nyakati na majira, ni mwaka ambao Mungu anataka badilisha historia za watu. Usiruhusu kwa namna yoyote ile adui aibe mwaka wako unaokuja kuanzia tarehe ya leo kwa jina la Yesu. Kama mwamini Mungu, mpigie Yesu makofi na vigelegele ukisema amen, amen, amen.